Dada Hamisa Mobetto ameweza kudondoka na caption ya maneno mengi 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 mengi, ikionyesha sasa hivi bana kuna mengi ambayo huwa yanaendelea kwenye industry ya music na mambo mengi huwa yanafanyika, lakini watu bana huwa wanasikia tu hawaamini. Basi Hamisa Mobetto ameandika caption katika akaunti yake ya IG na mimi nataka nikudondokee na caption hiyo, alafu tuanze kuidadavua na kuichambua kulingana na Dodo. Dodo imekuwa ni ngoma ambayo ina trend, lakini pia imekuwa ni ngoma ambayo imeleta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto ameandika haya hapa na kunukulia: maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anawekeza ubunifu, muda, pesa na mengine mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini akiwa na hamu ya kuwapa mashabiki wake vitu ambavyo wanatamani kuona au kusikia. Anapofanya hivyo, anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki badala ya kuwagusa wengine na kuwapa changamoto ya kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. From 1M down to 700K inauma sana. Ila kazi nzuri ni nzuri tu na kila fitna ina mwisho wake. Dodo halianguki ng'o, ukitaka kuchuma shurti upande mti. Na mwembe huu mrefu dodo lake halitunguliwi kwa jiwe. Akaweka kimoji cha utajiju kazipo, hashtag dodo, linki kwa bio. Nikueleze tu kwamba haya maneno ambayo ameyazungumza Hamisa Mobetto, mwanadada huyo hapa ambaye sasa hivi amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, yanamaanisha kwamba kiukweli sanaa ni kweli tunajua ina changamoto, kwa sababu kila mtu anataka afanye maendeleo kwenye sanaa yetu, sana sana industry hii ya music, na watu wengi wanapenda ubunifu. Na akasema kabisa kwamba mtu anapowekeza muda wake, pesa yake na mengine mengi ili aweze kufanya kazi nzuri, kuwafurahisha mashabiki wake na kuwapa vitu vizuri mashabiki ambao wanatamani kusikia mengi na kuona mengi kutoka kwake, basi muamini kabisa ya kwamba anawekeza vingi sana, ikiwepo ubunifu, pesa na muda wake. Basi anapofanya hivyo na watu ambao wanamkubali, wanampokea kwa kishindo, tuamini kabisa ya kwamba wewe mwenzangu ambaye umeona hivyo unatakiwa uumize kichwa na kupata changamoto ya kufanya kazi bora, lakini sio unaweza kutafuta mbinu na unakosa usingizi ili tu utumie ulaghai kumwangusha huyo aliyepokelewa kwa kishindo. Hii hapa inatuleta direct kwamba ngoma ya Dodo na ile video ni moja kati ya video ambayo imehit sana kwenye mitandao ya kijamii, ni video ambayo imefanya vizuri sana na ni video ambayo imeteka watu wengi sana. Watu wengi wanaifuatilia, watu wengi wako kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kujua nini ambacho kimetokea, ni nini ambacho kimefanya ile video ikahit sana. Hivyo ikaonekana kama changamoto inakuja kwamba watu wameona bana wivu fulani hivi kwamba ile video imekimbiza sana. Sasa Hamisa Mobetto amezungumzia kwamba video ya Dodo ya Alikiba ambayo yeye ametumika kama video vixen imekuwa ni video ambayo imepokelewa kwa kishindo sana. Kwanza kabisa kuna watu ambao wameipenda na kutazama video kwa ajili ya Hamisa, na kuna watu pia wameitazama kwa sababu ya Alikiba, maana imeonekana kwamba amefanya kitu kizuri cha kitofauti. Basi watu wakaanza kuzungumza katika comments kwamba moja kati ya kitu ambacho Hamisa Mobetto amekizungumza ni kweli kwamba video imeshuka kutoka 1M mpaka ikaenda kwenye 700K. Hii kiukweli inauma, yeye mwenyewe amezungumza, ila akasema kabisa kwamba kazi nzuri ni nzuri, yani hata ufanyeje ile kazi nzuri huwa inaonekana. Na akasema kabisa kwamba fitna ina mwisho wake, kuna siku tu ambako itafika hizi fitna ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mtu kutumia nguvu nyingi sana kuweka ulaghai kwenye mitandao ya kijamii sana sana katika YouTube channel na kuweza kushusha video ya Dodo, basi kuna siku vitu vitaisha. Na akasema kabisa ya kwamba mwembe siku zote huwa ni mrefu, hivyo basi dodo lake halitunguliwi kwa jiwe, lazima upande ili ufikie hilo dodo. Ndivyo ambavyo amezungumza, yani maana yake kwamba wakitaka kumshinda Alikiba, wakitaka kutumia ubunifu ambao ameutumia Alikiba, ni lazima wapambane, ni lazima waige vingi ambavyo amevifanya Alikiba ili waweze kufikia hicho ambacho yeye amekifikia na ameweza kuhit sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu walizungumza kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya siku moja tu ambayo naye Alikiba aliweza kutoa nyimbo yake, yani kwamba kumtambulisha msanii mpya Zuchu. Watu wakasema hawa wameamua kufanya hivyo ili waweze kumzima Alikiba, lakini imekuwa tofauti kwa sababu hawajafanikiwa sana. Of course watu wamefuatilia ngoma mpya ambayo ameitoa Zuchu, ila watu wanasema kabisa kwamba wameifuatilia kwa sababu wametaka kujua tu ni nini ambacho hasa mdada huyo atakuwa ameongeza kutoka kile ambacho Zoea ladha za WCB zinajulikana, basi watu wamefuatilia ili kuona mengi ambayo labda wameyafanya ya kitofauti, lakini si kwamba eti watu wamempotezea Alikiba wala si kwamba watu wafuatilii Dodo. Dodo imeonekana ni ngoma ambayo ina hit sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni Dodo ni ngoma ambayo imekubalika kwa sababu mwanamuziki ametumia ubunifu mzuri, ametumia muda wake, ametumia vitu vingi ambavyo vimefanya watu wengi waikubali ile kazi na kuona ni kazi ya kitofauti. Na ndivyo ambavyo maendeleo yanahitajika ili kufanya Tanzania yetu ya sanaa iendelee kudumu zaidi na kufanya mabadiliko mengi. Lakini still Hamisa Mobetto ameonyesha kuumizwa sana na kitendo cha ile ngoma kuondoka kwenye 1M viewers na kufika kwenye 700K viewers, na akaona kabisa kwamba inauma, inakuja ina drop tu, yani from nowhere, yani kitu ambacho hakiwezekani. Watu wakazungumza sana, wakazungumza sana. You can't imagine mpaka kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Hamisa Mobetto bwana is the reason, yeye ndiye changamoto. Sasa yeye akajiuliza changamoto kivipi? Yeye ndiye amekuwa sababu kivipi? Kwani yeye kuwa video vixen inahusiana na nini Alikiba kuingia kwenye matatizo kama hiyo? Hii imeonekana ni kawaida bana. Sasa tukirudi, adui wa Alikiba ni nani? Of course kila siku watu huwa wanaamini kabisa kwamba moja kati ya mtu ambaye huwa anapenda sana kupingana na Alikiba ni Diamond Platnumz, ambaye ni moja kati ya mtu ambaye anahitaji yeye tu aweze kushikilia chart namba 1 katika industry ya sanaa, azidi kuwa superstar mwenyewe tu Tanzania nzima, hata ikiwezekana na Afrika na dunia nzima. Lakini ndio hivyo, kuna wengine ambao wanamshinda kwa changamoto, wanatumia ubunifu na wanatumia muda wao na pesa sana kutengeneza vitu vizuri, basi inakuwa inashindikana. Lakini kwa Tanzania kama design fulani hivi huwa anawaweza sana. Kuna moja kati pia ya story ambayo sasa hivi inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video ya bedroom ya Harmonize kuondolewa katika YouTube channel. Basi wakisi zote hizo ni figisu za Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa tena kwa kuleta figisu figisu mpaka video ya bedroom ya Harmonize ikaweza kuondolewa, na watu wengine pia wakazungumza kwamba kushuka kwa video ya Dodo viewers kupungua, basi yote haya yamesababishwa pia na Diamond Platnumz ambaye hataki kuona anapitwa, hataki kuona wasanii wenzio wakimletea challenge hii, kwani ingempelekea hata na yeye kufanya vitu vizuri na kuwa mbunifu zaidi na kuendelea kufanya vitu vingine vya kitofauti. Alafu pia angejipima aone, je, pale ambapo anapata changamoto kubwa kama hii ana uwezo wa kuitatua, lakini sio kutumia madilidili ambayo amezungumza Hamisa Mobetto kwamba kuna watu wengine bana, badala ya kujitahidi na wao kuwekeza na kufanya kazi bora ambayo itawafanya wao wazidi kustay kwenye game na kutokupitwa, basi wao wanatumia muda wao mwingi kupoteza usingizi na kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. Hii ikionyesha kabisa masuala ya pesa yanahusika hapo, ndio mbinu za ulaghai. Kwani kuna mbinu gani zingine jamani? Masuala ya pesa yamejumlishwa hapo na mdada Hamisa Mobetto akionyesha kabisa kwamba wametumia pia pesa ili kuweza kumshusha Alikiba, kumwonyesha kabisa kwamba hawezi sana, kuna ambao wanaweza zaidi yake. Of course kuna watu wanasemaga bana, pesa sabuni ya roho, pesa inaweza ikafanya kitu chochote, lakini kwenye maendeleo ya sanaa ya Tanzania kiukweli kuna mambo mengi huwa yanatakiwa yazingatiwe na pesa ikiwekwa pembeni. Ndio maana watu wengi sana wanaamini kabisa kwamba Alikiba ni moja kati ya msanii ambaye bado atazidi kuwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu anafanya vitu vyenye uhalisia, hatumii mbinu nyingi za kifedha, hatumii mambo mengi ya kuweza kuwapiga watu changa la macho, hapana. Yeye anatumia tu ule uhalisia na anafanya kazi nzuri ambayo inaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, kazi nzuri ambayo inaonekana na watu wengi. Basi haya yote yakazungumzwa na yakajumlishwa kwamba maendeleo haya ambayo amezungumzia Hamisa Mobetto ya sanaa hapa Tanzania, kiukweli changamoto yake ni nyingi kama tulivyoona, lakini yeye amesema kabisa kwamba kazi nzuri inaonekana tu kwamba ni nzuri hata iweje, na fitna zina mwisho wake, na kweli kila kitu kina mwisho wake. Hata kama ni kutumia pesa ili kutengeneza kazi nzuri na kuweza kuwashusha wenzako, kuna kipindi hizo pesa hazitosaidia tena. Na akasema kabisa kwamba Dodo bana halianguki, alianguki kabisa. Akasema ukitaka kulichuma basi ni lazima upandie huo mti, kwa sababu mwembe ni mrefu na dodo lake huwezi kulitungua kwa jiwe, lazima ulifuate huko juu ukalichume mwenyewe kwa mkono. Kiukweli ameandika ujumbe ambao una maneno mengi, maneno mazito, na akionyesha kabisa kwamba hivi vitu anavifahamu na huwa vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, Lakini still bado ameamini kwamba Dodo haitokaa ipotee, Dodo haiwezi kupotea hata kidogo, amesema kabisa. Na pia wale ambao wanatupia lawama kudai kwamba yeye ndiye tatizo, amesema kabisa yeye haelewi tatizo lake liko wapi. Unaweza ukadondoka na mtazamo wako kuhusiana na hii caption ambayo Mobetto amedondoka nayo kwamba mambo mengi yanaendelea, kwamba mtu anafanya kazi nzuri inapokelewa kwa kishindo, lakini kuna watu wengine ambao wanapoteza usingizi, badala wapate changamoto ya kufanya kazi bora zaidi ili nao waendelee kupokelewa kwa kishindo, basi wanatumia ulaghai mwingi kuweza kumwangusha huyo ambaye amepokelewa kwa kishindo. Hii imemuuma sana, amesema ameumia kutoka 1M down to 700K, inamuuma sana, ila amesema kabisa ya kwamba kazi nzuri ni nzuri na Dodo ni ngoma ambayo haitaanguka, ikionyesha shout nyingi anazotupia sasa hivi kwa Alikiba na aliyehusika moja kwa moja hapa, ingawa tunafahamu kabisa moja kati ya mtu ambaye bana huwa anapenda sana kupingana na Alikiba huwa ni Diamond Platnumz. Basi mengi yanahusishwa kwamba Diamond Platnumz ni mhusika kwa namna moja ama nyingine. Jamani, mambo yanazidi kuchachama huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza pia ukaingia kwenye account page ya Hamisa Mobetto ukajionea mwenyewe na kusoma comments za watu. Unatakiwa udondoke na mtazamo wako. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, uwabariki zaidi. Mimi ni Ania na entertainer wako. Bye bye.